Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Makundi ya wasaka urais ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kuelekea uchaguzi mkuu 2030 yameanza kutishia uhai wa chama hicho. MwanaHALISI limeelezwa. Baadhi ya viongozi waandamizi wa CCM waliozungumza na gazeti hili wameeleza kuwa chama chao kinakabiliwa na kibarua kigumu cha kuyakabili makundi ya wasaka urais bara na visiwani. Makundi ya wasaka urais ndani ya CCM yanahusisha viongozi mbalimbali wa ngazi ya juu ndani ya serikali na chama tawala. Kuna uwezekano mkubwa wa CCM kupasuka zaidi kuelekea 2030 kuliko ilivyokuwa mwaka 2015 kutokana na makundi haya ya urais, anaeleza mtoa taarifa wa gazeti hili. Anaongeza, makundi ni makubwa mno, yanahatarisha hata uhai wa chama chenyewe, na kwa jinsi yanavyojipanga, iwapo viongozi wakuu wa chama hasa mwenyekiti wetu hawatakuwa makini, uwezekano wa kuyadhibiti ni mdogo sana, amesema. Anasema kwa mara ya kwanza katika historia CCM itaingia kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta mgombea urais wa muungano pamoja na rais wa Zanzibar, jambo ambalo linaweza kukosesha utulivu. Tangu kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya kisiasa nchini, CCM haijawahi kuteua mgombea urais wa muungano na Zanzibar kwa wakati mmoja. Hili ni jambo gumu sana kwa sababu tangu mwaka 1995 tumekuwa na utamaduni wa kuzima moto upande mmoja wakati upande mwingine ukiwa kumetulia. Lakini uchaguzi ujao kila upande utakuwa ni wa moto, yaani Zanzibar watakuwa wanatafuta mgombea wao na bara watakuwa wanatafuta mgombea wao, amefafanua. Kinachoitwa tishio la uhai wa CCM, yaani mbio hizo za urais, zinawahusisha viongozi mbalimbali wa ngazi za juu ndani ya serikali na chama chenyewe. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wanatarajiwa kumaliza muda wao wa uongozi wa miaka 10 Oktoba 2030. Na kwa mujibu wa Katiba Muungano wa mwaka 1977 na Katiba ya Zanzibar mwaka 2010, viongozi hao wawili hawaruhusiwi kuwania tena nafasi walizonazo, bali Mwinyi anaweza kugombea urais wa muungano ama kuwa mgombea mwenza wa rais wa muungano, naye Samia anaruhusiwa kugombea urais Zanzibar. Miongoni mwa wanaotajwa kwenye mbio za urais ni pamoja na waziri mkuu mstaafu Kassim Majaliwa Majaliwa na mrithi wake wa nafasi hiyo Mwigulu Nchemba, makamu wa rais Balozi Emmanuel Nchimbi na January Makamba, waziri wa zamani wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa. Viongozi hawa waandamizi wa serikali ya CCM wanahusishwa na mbio za urais wa Jamhuri ya Muungano na tayari baadhi ya wafuasi wao wameanza kuwatafutia uungwaji mkono. Mohamed Aboud, mjumbe wa kamati kuu CC chama tawala, Balozi Hamis Musa Omar, waziri wa fedha na uchumi wa Jamhuri ya Muungano, Hamad Yusuf Masauni, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais Muungano, wanatajwa kwenye mbio za urais visiwani Zanzibar. Wengine wanaohusishwa na urais wa Zanzibar ni pamoja na Balozi Mohamed Thabit Kombo, waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kimataifa, Saada Salum Mkuya, waziri wa nchi ofisi ya rais Ikulu. Mnyukano wa makada hao pamoja na wengine wasiotajwa hadharani ndio wanaohatarisha uhai wa chama hicho na kupima uimara wa viongozi wake katika kufanya uamuzi sahihi wa kukinusuru chama chao. Mpasuko wa sasa unaotarajiwa kukikabili chama hicho unatokana na nafasi zote za urais bara na visiwani kuwa wazi mwaka 2030, tofauti na huko nyuma ambapo nafasi hushindaniwa kwa kupishana. Katika uchaguzi mkuu wa kwanza ulioshirikisha vyama vingi mwaka 1995, CCM Tanzania Bara, CCM Zanzibar haikuendesha mchakato wa kutafuta mgombea wake wa urais. Aliyekuwa rais wa wakati huo Dr. Salmin Amour Juma alipitishwa kwa mgombea urais ili kumaliza muhula wake wa pili wa urais. Aliingia madarakani Novemba 1990, lakini chama chake kilikabiliwa na mnyukano mkali wa kumtafuta mgombea urais wa muungano ambaye Benjamin Mkapa, Jakaya Kikwete, Edward Lowassa, Cleopa Msuya, Jaji Joseph Warioba na vigogo wengine kadhaa walijitosa kwenye mbio za urais zilizokiweka chama hicho kwenye wakati mgumu. Nao wachambuzi wa siasa wanasema bila nguvu ya ziada ya mwasisi wa chama hicho Mwalimu Julius Nyerere wakati wa kutafuta mgombea na baada ya kupitishwa Mkapa, CCM kilikuwa hatarini kufutika. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2000, CCM hakikujihangaisha na kumpata mgombea urais wa muungano. Kinyang'anyiro kilibaki Zanzibar, ambako Aman Abeid Karume na Dr. Mohamed Ghalib aliyekuwa waziri kiongozi katika serikali ya Dr. Salmini, nusura wa kimege chama chao. Karume aliteuliwa kugombea, jambo ambalo liliibua makundi yaliyokitafuna chama hicho kwa muda mrefu. Mwaka 2005 kinyang'anyiro cha urais kilibaki kwenye muungano, wakati Zanzibar Karume akiacha kumalizia muhula wake wa pili. Hata hivyo, Dr. Bilal alichukua fomu ya kugombea kinyume na utamaduni wa chama hicho na kumwacha rais aliyopo madarakani kumaliza muhula wake wa pili bila ushindani. Kama si busara za Mkapa aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho na viongozi wenzake wa chama hicho, taarifa zinasema CCM ingepasukia Dodoma wakati wa kutafuta mgombea urais wa Zanzibar. Jina la Bilal liliondolewa kabla mkutano wa halmashauri kuu NEC uliokuwa unakwenda kufanya uamuzi wa mwisho kwa njia ya kura, jambo lililofanya kinyang'anyiro hicho kubaki kwenye urais wa muungano. Katika kinyang'anyiro hicho cha urais wa muungano, kundi maarufu la wanamtandao lilokuwa likimuunga mkono Kikwete na kuchafua washindani wake. Na miongoni mwa waathirika wakubwa na kampeni ya wanamtandao ni Dr. Salim Ahmed Salim na Profesa Mark Mwandosya. Dr. Salim alihusishwa na utawala wa Sultani wa Zanzibar, wakati Profesa Mwandosya alidaiwa kusomeshewa mtoto wake na kampuni ya MSI Datacon ya Afrika Kusini iliyonunua kampuni ya simu ya taifa TTCL. Na wengine waliosulubiwa na wanamtandao ni John Samuel Malecela aliyepata kuwa waziri mkuu na makamu wa rais serikali ya Ali Hassan Mwinyi na Frederick Sumaye aliyekuwa waziri mkuu wa Mkapa. Malecela alidaiwa kupewa ufadhili wa urais na moja ya nchi za Falme za Kiarabu, huku Sumaye akihusishwa na kutuhumiwa kwa matumizi mabaya ya ofisi. Kikwete aliibuka mshindi. Mwaka 2010 ngoma ikahamia Zanzibar. Karume aliyekuwa anamaliza muda wake aliacha mlango wazi kwa Dr. Bilal aliyekuwa waziri kiongozi wa Dr. Salmini na Dr. Ali Mohamed Shein aliyekuwa makamu wa rais wa Kikwete. Kikwete alimrithi Shein kutokea kwenye serikali ya Mkapa aliyeingia baada ya kifo cha Dr. Omar Ali Juma. Alifariki dunia tarehe 4 Julai 2001. Katika kuzima moto wa Dr. Ghalib Bilal visiwani Zanzibar, Kikwete akalazimishwa kumfanya kiongozi huyo kuwa mgombea mwenza wa urais ili kumfungulia njia Dr. Shein na kutuliza watu wa Bilali. Mwaka 2015 mtanange wa kukatana na shoka ukahamia kwenye urais wa muungano, wakati Zanzibar Dr. Shein aliachwa na wanachama wenzake wa CCM kumalizia urais wake. Wanachama 42 wa CCM walijitokeza kuchukua fomu, akiwamo makamu wa rais wa Kikwete Dr. Bilal na mawaziri wakuu wawili Mizengo Pinda na Edward Lowassa, pamoja na aliyekuwa waziri wake wa mambo ya nje Bernard Camillus Membe aliyetajwa kupigia chapuo na rais wake. Hapa ndipo CCM ilipasukia mikononi mwa Kikwete baada ya kulazimisha Lowassa kuondolewa kwenye orodha ya wagombea urais mapema, anaeleza Mohamed Athumani, mchambuzi wa siasa nchini. Anaongeza, Kikwete alitaka kufanya kama ambavyo Mkapa alifanya mwaka 2005 baada ya kumuondoa Malecela, lakini alisahau kuwa Lowassa alikuwa na nguvu na ushawishi mkubwa na mazingira yalikuwa tofauti. Katika kinyang'anyiro hicho, kinyume na ilivyotarajiwa, John Magufuli aliibuka mshindi na kufanywa kuwa mgombea na Lowassa akajiengua na kujiunga na upinzani. Mwanasiasa huyu aliyefanywa kuwa mgombea urais wa Chadema alisababisha CCM ipoteze idadi kubwa ya madiwani, wabunge na kupoteza uongozi kwenye mabaraza ya miji, manispaa na halmashauri za wilaya kadhaa nchini kwa mara ya kwanza. Lowassa aliandika historia kuvuna asilimia 39.97 ya kura za urais dhidi ya asilimia 58 alizopata mgombea wa CCM. Hata sasa kitisho cha Lowassa kimeanza kukinyemelea chama chetu huko tuendako. Tusipokuwa makini, yaliyotokea mwaka 2015 yanaweza kujirudia, anaeleza kiongozi mmoja mwandamizi wa CCM. Anasema, na kwa hali ya sasa inayotokana na ufahamu wa wananchi, uwapo wa kundi kubwa la vijana, hilo likitokea, basi utakuwa ndio mwisho wa CCM kuendelea kutawala siasa za Tanzania, Anaongeza na kuambia hivi, ndugu yangu, Rais Samia ana kazi kubwa ya kutuvusha salama. Baadhi ya wenzetu wa Zanzibar wanaamini chini ya uongozi wake watapata mgombea wao wa urais wanayemtaka na siye anayetakiwa na watu kutoka bara. Mwaka 2020 urais wa muungano haukuwa na kasheshe kufuatia wanachama wa chama hicho kumwachia Magufuli kumaliza muda wake wa uongozi, lakini Zanzibar hali ilikuwa tete. Dr. Mwinyi alipitia tundu la sindano na bila nguvu za Magufuli CCM ingepasuka Zanzibar. Kwa muda mrefu kumekuwa na malalamiko kutoka Zanzibar kupitishiwa mgombea urais wasiyemtaka. Katika uchaguzi mkuu wa 2025 ilitarajiwa mnyukano ungetokea katika kinyang'anyiro cha urais wa muungano, lakini kifo cha Magufuli kilichotokea tarehe 17 Machi 2021 kikabadilisha upepo. Aliyekuwa makamu wake wa rais, Rais Samia, aliapishwa kuwa mrithi wake na kuachiwa kumaliza muhula wake wa pili wa urais mwaka 2025. Kifo cha Magufuli kimesababisha kinyang'anyiro cha urais kupitia CCM bara na visiwani kupigwa kwa wakati mmoja. Hatua hiyo inaelezwa na wachambuzi wa mambo kuwa inakiweka chama hicho kwenye wakati mgumu wa kukabiliana na makundi yanayohamasisha kutoka pande zote mbili, yanayohasimiana kutoka pande zote mbili. Na mnyukano wa makada hao na wengine wanaojitokeza ndio unaotajwa utamweka kwenye wakati mgumu Rais Samia na chama chake. MwanaHALISI lilipomuuliza mchambuzi mahiri wa masuala ya siasa nchini Dr. Richard Mbunda kuhusiana na hatari ya makundi ya urais yanayokitafuna chama hicho kuelekea 2030, haraka alisema sioni kama kutakuwa na shida. Mhadhiri huyo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anasema haoni kuwapo kwa ushindani mkubwa ndani ya CCM unaohatarisha uhai wa chama chenyewe kwa kuwa kimepoka mamlaka ya wanachama ya kuchagua kiongozi wanayemtaka. Hapa anaingia set Dr. Mbunda. Kwa haya na mengine mengi, usikose kufuatilia gazeti lako la MwanaHALISI ambalo linatoka kila siku za Alhamis. Usikose nakala yako.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.